Naam, happy Jamhuri mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1. Mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mkalimani wa hii leo ni Brian Muraru, na vilevile unaweza kutupata mbashara kwenye Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1. Tukianza ni kwa Rais William Ruto ameagiza huduma zote za serikali zitolewe kupitia mtandao wa e-citizen ifikiapo mwisho wa mwaka huu. Ruto aliyekuwa akihutubu wakati alipoliongoza taifa kwa sherehe za 60 za kuadhimisha siku kuu ya Jamhuri zilizoandaliwa katika bustani ya Uhuru Gardens, Nairobi, alisema mfumo huo usiokuwa wa kulipia huduma kwa pesa taslim utahakikisha ukusanyaji wa ushuru kielektroniki ili mianya ambayo imekuwa ikitumiwa na watumishi wa umma kupora pesa za umma iweze kuzibwa. Kiongozi wa taifa alisema ili kukabiliana na ufisadi atahakikisha maafisa wanaopatikana na kuhusika na ufisadi wamefunguliwa mashtaka haraka bila kujali vyeo vyao. Giverson Maina anatueleza zaidi.
Rais William Ruto ameziagiza taasisi zote za serikali kuanza kutoa huduma zao kupitia mtandao wa e-citizen ifikiapo mwisho wa mwaka huu. Rais akisema hii inakusudiwa kuziba mianya yote ya uporaji wa pesa za umma.
I direct that all agencies observe the December 31st deadline to finalize the migration to e-citizen platform. No Kenyan shilling shall be lost through embezzlement, theft, or corruption.
Akiahidi kukaza kamba dhidi ya ufisadi, rais alitoa wito wa kuharakisha kwa kesi dhidi ya watu wafisadi katika jamii bila kujali hadhi yao.
I also give my personal undertaking to support the timely prosecution of all those involved in corruption without regard to their social, economic, ethnic, political status or connection.
Akiliongoza taifa katika sherehe za 60 za kuadhimisha siku kuu ya Jamhuri zilizoandaliwa katika bustani ya Uhuru Gardens jijini Nairobi, kiongozi wa taifa pia alitangaza kwamba kuanzia tarehe mosi mwezi Januari mwaka ujao, Kenya itakuwa nchi isiyomhitaji yeyote kuwa na hati ya visa ndipo azuru nchi, akiongeza kusema utaratibu umewekwa wa kuwatambua kielektroniki wale watakaotaka kuzuru Kenya.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Rais alitumia fursa hiyo kuwapongeza Wakenya kwa kuwa na subra, akisema maamuzi magumu ya kiuchumi aliyoanzisha alipochukua hatamu za uongozi wa nchi yameanza kuzaa matunda na yameiwezesha nchi kujinusuru kutoka kwa deni kubwa.
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Rais alisema Kenya imepiga hatua kubwa na kwamba demokrasia ya siasa za nchi sasa iko thabiti na komavu. Viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki waliohudhuria sherehe hizo walipongeza Kenya kwa kung'aa katika kanda hii.
Years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence.
Kwa hakika mmepiga hatua kubwa sana. Kenya ya sasa sio sawa na Kenya ya mwaka 1963.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 60 ya uhuru, Rais William Ruto amesema sasa ni wakati wa kuimarisha maendeleo ya taifa. Giverson Maina, Darubini, katika bustani ya Uhuru, Nairobi.